Asante sana kwa kuchagua kusalia nasi. Hii ni Morning Trumpet na hapa muda huu umefika kukaa mezani sisi pamoja na wewe kuangalia jambo ambalo linatusibu na namna gani tunaweza tukalichanganua kinagaubaga. Hapa ndipo ambapo unapopata majibu ya sahihi ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa huko mtaani, kwenye mitandao ya kijamii, namna gani tunaweza tukakaa pamoja. Hapa tunakuwa na wataalamu ambao tunafika nao mwafaka. Bila shaka umekuwa shuhuda wa hivi karibuni, wiki kama 3, 4 hadi mwezi umefika, ambapo matumizi ya dola yamekuwa yameadimika sana katika mzunguko wa fedha hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla. Sasa tukirudi hapa nchini kwetu Tanzania, serikali kwa nafasi yake imefanya nafasi ya kutangaza mipango madhubuti kabisa ya kukabiliana na uhaba huu wa dola, lakini pia sasa sisi tunaangalia waathirika wa huku chini ambao hawa ni wafanyabiashara kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Tunahitaji wakue, tunahitaji biashara ziendelee, tunahitaji kupata bidhaa ambazo nyingi tunazitoa kutoka nje ya nchi. Tunawezaje sasa kunusuru hali hii na sisi tusione kuna mtikisiko, tusipate changamoto ya kukosa bidhaa kutokana na ukosefu huu au kuadimika huku kwa dola? Tunazungumza hapa na wataalamu ambao watatueleza kinaga ubaga. Tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi Odo Fred, karibu sana.
Shukrani sana.
Umekuwa muda mrefu hujatutembelea au ndio ulikuwa unatafuta dola?
Majukumu. Majukumu.
Lakini pia tunaye CPA Nurdini Igangula, huyu ni mtaalamu wa uchumi na fedha. Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa. Tunaye pia Kennedy Moses ambaye huyu ni mtumiaji wa dola na ni mzoefu katika hili eneo. Nimekusingizia?
Eh?
Si ni kweli?
Watanikaba bure.
Una dola ngapi?
Watanikaba bure.
Sawa, na wewe una nafasi ya kushiriki kwa namba yetu ni 0763809770. Ututumie hapa ujumbe wako, unadhani ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika katika kukabiliana na suala hili? 0763809770. Tuanze hapa kwa CPA Nurdini Igangula. Tuanze kwa wote, mtupe hapa hizi wanasema ni theories ambazo zinazungumziwa za chanzo kikubwa na chanzo halisi ambacho kimechangia dola kuadimika. Ni zipi hizi ambazo zinazungumzwa huko? Nyewe wenzetu mpo kwenye uchumi, mnajua zaidi yetu.
Okay, awali ya yote niendelee kujitambulisha. Naitwa CPA Nurdini Igangula, ni mhadhiri toka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi. Kwa msingi wa nadharia, kwa maana upungufu wa dola kwenye uchumi au kwenye mzunguko kwenye biashara unasababishwa na kuwa na, kwa Kiingereza wanasema imbalance ya terms of trade, kwa maana pasipokuwa na mahusiano ya kile unachozalisha ukauza nje na kile ambacho unakitoa nje unakileta ndani. Kama hivi vitu viwili havina mahusiano, basi unakuta kunatokea uchache wa dola, kwa maana ili upate dola unatakiwa uzalishe ndani, uuze nje ya nchi kwa fedha ya kigeni, utapata dola nyingi. Lakini pia ili sasa uweze kutumia dola kidogo, inatakiwa uagize vitu vichache kutoka nje ya nchi kuja ndani. Kwa hizo tunaziita terms of trade, kwa maana tutakuwa tunabadilishana hivyo vitu. Huo ndo uhalisia wa nadharia inavyosema. Sasa ili hizi terms of trade zisiwe balanced, ndio tunarudi kule kwenye sababu za msingi, kwa maana kuna matukio yametokea nyuma. Umeona, cha kwanza tukisema hiyo COVID-19, kwa maana imeenda kudisrupt, imevuruga value chain ya biashara, kwa maana imevuruga ule mnyororo wa biashara ukafanya kila kitu kipande bei. Kwa maana Wachina wanazalisha, wakizalisha na wenyewe kwa sababu kuna wanatumia malighafi labda nchi nyingine, na maana wenyewe waliagiza. Kipindi cha COVID-19, kwa maana uzalishaji ulikuwa haufanyiki kama unavyofanyika. Kwa vitu vichache vikafanya mfumuko wa bei. Umeona? Kwa ule mfumuko wa bei ukienda kuathiri mzalishaji wa China, pia naye ukiagiza kuja huku nchini kwetu utajikuta unahitaji dola nyingi kununua vitu vile vile vya mwanzo ambavyo ulikuwa unavinunua katika bei ndogo. Kwa hiyo hayo yakapelekea kufanya tayari dola ihitajike zaidi kwenye kuagiza vitu kutoka nje kuja ndani. Lakini si hilo tu, ukiangalia mafuta, tunaenda kwenye Ukraine Russia war, kwa maana kwenye mnyororo wa thamani au wa biashara ya mafuta Ukraine tumemtoa Russia.
Tulivyomtoa Russia, tayari wamebaki suppliers wachache kwenye hile biashara. Tayari ikaleta disruption nyingine ya mafuta, kwa sababu supply yake ikiwa ndogo, demand kubwa, tayari price inatakiwa ipande. Kwa price ilivyopanda, still tunanunua mafuta yenyewe kwa bei kwa lugha kwa fedha ya kigeni. Kwa unakuta tunahitaji dola pia zaidi kwenda kununua mafuta kutoka nje.
Kumekuwa kuna hii, pengine kabla hujaendelea zaidi, pengine tuligusie pia hili kidogo. Umegusia issue ya Urusi. Siku hizi Urusi imekuwa sababu inayotajwa kwenye vitu vingi mpaka imefika stage wananchi, yani ukitaja Urusi na Ukraine hawakuelewi, wanaona yani mbona kama kila kitu imekuwa hivyo, kama imekuwa kama obvious hivi.
Okay.
Urusi kukosekana kwake kwenye huo mnyororo anaathiri vipi? Alikuwa na ukubwa gani kwenye hiyo circulation ya dola kiasi cha kukosekana kwake kutikisa kiasi hiki? Maana sasa hivi wananchi, ukimwambia Mtanzania wa kawaida issue ya Urusi na Ukraine, yanaona kama unamvuruga, kama sababu nyepesi sana.
Aelewa.
Nyepesi.
Pengine tukazie hapo.
Ni kweli. Kinachoonekana ni hivi, kwenye mfano biashara ya mafuta tu specifically. Ukiongelea mnyororo wa thamani tunaongelea wale OPEC na non-OPEC, kwa maana za wazalishaji wa mafuta ambao wanaingiza product kubwa kwenda sokoni.
Nchi za wazalishaji wa mafuta zile.
Wale huwa wanafanya kama pasipotokea ya matatizo, huwa wanafanya necessary curtailment, kwa maana wanakata uzalishaji ku boost price. Yani hiyo ni normally huwa wanafanya hivyo. Sasa ilivyokuja hii vita ikawa ndo room ya wao kufanya, yani room ya wao kutajirika. Kwa maana kuna supply ambayo automatic watu wamekataza tusifanye biashara na Urusi. Umeona? Kwa maana nchi za Europe walikuwa na mfano ukisikiliza ile Nord 3 walikuwa na ma pipeline ambayo yanapeleka gesi kule. Kwa uwezo, kwa kiasi kikubwa Europe ilikuwa inategemea gesi kutoka Urusi pasipo ku expect kwamba inaweza ikatokea migogoro ya kiuchumi.
Kwa Urusi.
Na tayari wakawa wamemwekea vikwazo, umeona, na yeye Mrusi akawa anapambana kuweza kujitoa kwenye lile. Nchi za Afrika ndo kabisa ni ngumu sana kuagiza mafuta kutoka Urusi. Kwa hiyo wale wauza mafuta, vita ya Ukraine wameitumia vizuri. Kwa maana ile shortage, na kawaida huwa wanakata ile production kupata price nzuri, lakini sasa ile shortage ikafanya waweze ku raise price zaidi. Umeona? Japo with time sasa hivi ndio maana tunaanza kuona kidogo mafuta yanaanza kufanyaje? Kushuka, kwa maana kwa sababu ile artificial shortage ambayo wanaifanya wana uwezo wa kuongeza zile production ambayo ikafanya mafuta yawe katika supply nzuri and then bei ianze kushuka. Na hiyo ndio imefanya kwa ukubwa, kwa sababu hata Mchina sasa hivi ukitaka kuagiza kitu kutoka China anakuambia hapana, unless kama unanunua moja kwa moja kwa manufacturer ndio unaweza kumlipa kwa fedha nyingine labda ya Kichina, lakini kama unataka umlipe kwa unamnunua kwa wafanyabiashara lazima ana peg zile gharama ulipe katika dola. Kwa kila nchi ina struggle, lakini pia na wenyewe Federal Reserve imepandisha interest rate kwenye bonds na kwenye instrument zake. Kwa hiyo imefanya disruption kubwa ya uhitaji wa dola. Kwa hiyo si sababu ni moja tu ya ambayo inafanya labda Ukraine na masuala ya COVID, lakini kuna issue masuala pia ya climate change adaptation, kwa maana mambo ya mabadiliko ya tabia nchi yameingia hapo na kuathiri uzalishaji kwenye mazao ya biashara na mazao mengine ambayo tunayategemea sisi. Kama tungeyazalisha tungeuza nje ya nchi tukapata foreign.
Ndio. Asante.
Pesa za kigeni.
Asante sana CPA. Odo, sasa wewe tusaidie sisi huku tuliopo nyumbani na ambaye anatutazama anaweza akawa anajiuliza hawa wanaongea nini? Kwani dola dola ya nini? Yaani sisi wa Tanzania mnaongelea dola. Tupatie thamani.
Mbona anaweza kusema mbona tuna mapesa yetu haya sasa fresh na life inaenda.
Mbona tuna yes, kabisa.
Tuna madafu yetu, wanaita madafu.
Ndio. Tuelezee kwa lugha nyepesi thamani na umuhimu wa kuwa nchi yoyote ile ikiwepo ya Afrika na hapa kwetu Tanzania kuwa na dola. Yaani inatusaidia nini? Inafanya kazi gani? Hapo kabla tujaenda kuangalia athari zake.
Okay, asante sana. Hapo nyuma kumewahi kuwa na kila mtu anafanya biashara, lakini hatuna kitu kimoja ambacho tunaweza tukafanya biashara kati yetu kikasettle zile wanaita debt settlement zetu za pamoja. Kwa hiyo ikabidi kukakaa kitu kinaitwa BWA, Bretton Woods Agreement, wakaamua kusema sasa tutumie sarafu ambayo ni imara kati ya watu wote, iwe sarafu moja.
Nakata cross kwa kiasi kikubwa.
Kama physics ilivyo kwamba kuna SI unit, sisi kwetu kwenye uchumi tuwe tuna unit of measurement ni nini sasa kati yetu watu wote tofauti tofauti. Unit of measurement kwetu to peg, yani wanaita ku peg your money into USD, kwamba unaithaminisha pesa yako kupitia dola.
Yaani pesa yako ina thamani kiasi gani? Yaani kama unaipima thamani ya pesa yako kupitia dola, dola ndio iwe msingi wa mabadilishano yetu sisi wote, kwa sababu wakati huo Marekani ndio ilikuwa nchi ambayo ina uchumi imara na haikushiriki vita wakati wa vita za dunia na haikuwa nchi yenye madeni. Kwa wakati ule pesa yake ilikuwa pesa iliyoaminika. Hata sasa pesa yenye ambayo ni imara, kila mtu akiishikilia ile fedha anaamini yuko sehemu salama, kwamba hatuwezi kuamka asubuhi tukakuta imeanguka. Sio jambo rahisi. Kwa taifa lolote lile, kwa mfano kama hapa kwetu, sisi watu wa tabaka la chini tunaweza tukaamini kwamba labda dola ya nini? Dola ya kazi gani?
Madafu yetu yanatosha.
Exactly. Kwa nini? Kwa sababu labda hatuko kwenye tabaka ambalo linahitaji USD. Wengi wetu hatuko kwenye tabaka ambalo linahitaji USD. Na hilo tabaka linalohitaji USD ndio tabaka linaloendesha uchumi kwa hali kubwa sana na kwa kiasi kikubwa sana. Wafanyabiashara wanaoenda nje kununua wanahitaji dola, waende nje, hawaendi na sarafu ya shilingi. Wewe unakuja Kariakoo unauziwa kwa shilingi, lakini yeye hakununua kwa shilingi, alinunua kwa USD. Kwa hiyo huo ndio uhitaji mkubwa wa dola. Lakini pia kuna foreign direct investments, yani watu waliowekeza hapa moja kwa moja. Waliowekeza moja kwa moja huwa wanakuja na masharti, japo wanaweza kukupa option ya kuwalipa wao. Nitatoa tu mfano rahisi, wawekezaji labda wawekezaji wapya wanaokuja, tumesikia na ni taarifa kubwa sana kwa sasa kwenye bandari. Watakapokuja na kuwekeza zile fedha zao pale na kuanza biashara baadaye, hawatakuwa na option tu ya kulipwa kwa shilingi, kwa sababu ukiwalipa kwa shilingi utawalipa kidogo sana, na wataweka mtego. Ni kawaida kwa wawekezaji wote, ukiwalipa kwa shilingi watakutaka ulipe nyingi ukilinganisha utakavyowalipa kwa dola, kwa sababu wao hawatahitaji dola ili kurepatriate, kuexpatriate faida. Huo ndio msingi. Mwekezaji akitoka nje hawezi kutumia faida yake hapo kwenu, nyinyi ni wakina nani? Ataleta mtaji, atatengeneza faida, atahitaji aondoke nayo, arudishe kwao. Anaondokaje na shilingi? Hawezi kuondoka na shilingi, lazima atakuwekea mtego wewe umlipe au kukulazimisha umlipe Kwa dola.
Kwa dola. Najaribu kuangalia, umeelezea kwa lugha nyepesi kidogo, mtu anaweza sasa kuelewa umuhimu wa dola. Baada ya hili sakata, nilikuwa napitia moja kati ya vyombo vya habari, ilikuwa ni Nipashe nadhani, wiki iliyopita. Moja kati ya taarifa zao walikuwa wanazungumza kuhusiana na changamoto ya kukosekana kwa dola, na walikuwa wanazungumza na wafanyabiashara walikuwa na watu wengine. Wale wafanyabiashara walivyozungumza nao, sababu kubwa ama changamoto kubwa sasa hivi ni kwamba ukienda benki au maeneo ya kubadilisha fedha ili upate dola, haupewi zaidi ya dola 1000 kwa siku. Yaani kama unataka dola 10,000, 5,000 haupewi, hata 2,000 haupewi kwa siku, unabidi limit, kipimo cha mwisho ni dola 1000. Haizidi hapo wafanyabiashara. Kiasi kwamba mmoja kati ya wafanyabiashara nadhani alisema ili akiwa na shida bana dola 5,000 kulipia mzigo nje ya nchi ama China au wapi, inabidi aipate kwa siku 5. Yani kila siku aenda ana change 1000, 1000, 1000. Hii inaweza kuiathiri vipi ama inaweza kuwa na athari gani kwa Tanzania ama uchumi wa Tanzania?
Kwa tangazo la Benki Kuu haikutangaza kikomo cha mtu mmoja mmoja, ilitangaza ukomo wa kiasi cha shilingi cha USD, United States dollar milioni 1, na muamala huo utakapofanyika usifanyike nje ya mfumo rasmi, ufanyike ndani ya mfumo rasmi ambao ni kati ya benki na benki. Na maana utakapofanya muamala usizidi hapo, uwe chini ya hapo na ufanyike katika mfumo ambao ni rasmi. Kwa hiyo sisi watu wa nje, kuna kila benki inakuwa na sera zake za kujikwamua hasa katika nyakati kama hizi. Hizi ni nyakati ambazo demand imepanda sana. Lazima treasuries wa benki watoe sera za kuhakikisha kwamba wanaendelea kumaintain kiwango chao cha USD reserve walionayo Benki Kuu. Kwa hiyo wanaweza wakatoa sera kwa watu wao kwamba kwa siku mtu asiweze kupata kiasi zaidi ya hapa, kwa sababu hata sisi huku nyuma hatuna cha kuweza kumudu kuwapatia wote, na tukitoa chote wale waliowekeza kwetu fixed tutawapa nini baadaye?
Hii haihusiani na serikali na benki, ni benki husika yenyewe, wala sio BOT.
Tangazo la BOT halikuainisha individual person, ila liliainisha juu ya individual person awe tracked, atakusanya kiasi gani siku nzima ndani ya siku moja. Kama mtu mmoja nikienda benki A nikanunua 2000, benki B nikanunua 3000, benki C nikanunua 4000, niwe tracked ni kuonekana nimenunua kiasi gani ndani ya siku nzima, lakini nisizuiliwe. Kwa hiyo hiyo muamala unaozidi milioni 1 ndio ulizuiliwa usiende nje ya mfumo rasmi, uende ndani ya mfumo rasmi katika vile viwango ambavyo Benki Kuu yenyewe imepanga ivifanye.
Ngoja, kuna swali nilipita sehemu nikakutana nalo nilishindwa kujibu, labda tusaidie hapa. Dola ndio iliyoadimika, shilingi ipo.
Si ni sawa?
Absolutely.
Dola inatoka Marekani, si ni sawa? Shilingi tunayo sisi, si ni sawa? Kwa nini tusichukue shilingi zetu tupeleke Marekani tubadilishe ziwe dola tuwaletee wafanyabiashara?
Ni kwa sababu Wamarekani hawahitaji shilingi zetu.
Yaani wao kufanya na sisi biashara, so uhitaji wao mkubwa sana.
Wanahitaji nini?
Jinsi dola hazipatikani kwa kununuliwa kirahisi hivyo.
Ndio hicho nitaka mtuambie. Dola tunazipataje?
Hatuzinunui hivyo kirahisi. Dola tunazipata kwa kuuza bidhaa zetu, wanachokihitaji kutoka kwetu. Tunauzia dhahabu, tunapata dola ili tuweze kufanya mambo yetu. Tunapowauzia kahawa, tunapouza korosho, tunapowauzia chai, tunapouzia katani, hapo ndipo tunapouzia pamba, hapo ndipo tunapopata dola. Lakini pia tukiuza na tukaona hatuwezi kufikisha kile kiwango tunachokitaka, tunaenda kukopa dola ili kuzileta kwenye mzunguko wetu zitusaidie kule ambako zinahitajika. Kwa hatuzipati kwa kuzinunua. Shilingi haina uwezo wa kununua dola kirahisi, kwa sababu huyo mtu anayekuuzia dola apate shilingi, yeye anaipeleka wapi?
Akabadilishe huko ikawe dola tena.
Sibei, kuna jambo lilikuwa nazungumza hapa na kuhusiana na hatua ambayo baadhi ya nchi zilifika ikiwemo Kenya. Kenya walifika katika hatua ambayo mpaka ibidi waombe msaada nchi jirani, tukiwemo sisi pia Tanzania.
Yeah.
Nini kifanyike ama nini kinaweza kufanyika ili kutofikia huko?
Tukiangalia currently, kwa mfano kwa statistics za BOT tuna upungufu kwa maana mwezi Mei mwaka jana tulikuwa na reserve ya bilioni 5.5 USD, ambao mpaka Mei mwaka huu tuna 4.9 ambayo imeshuka ukiangalia, lakini mpaka 4.9 bilioni, lakini bado ni reserve ya miezi 4.4, kwa maana hatujafika kwenye threshold ambayo ni miezi 4, kwa bado tuko vizuri, ambapo tunategemea kwa sababu tunaingia mwezi Julai mpaka Septemba ni mwezi wa high season kwa tourism sector ambayo ina feed up vizuri kwenye masuala ya dola, inaleta dola vizuri.
Kutoka 5.5 mpaka 4.9. Okay. Inaleta kwenye masuala ya dola.
Kwa hiyo tunategemea ili tatizo litakuwa stabilized pamoja na hizi jitihada ambazo amezichukua BOT, lakini kwa sababu tunaingia kwenye high season ya utalii, watakuja watalii wataleta fedha moja. Lakini pia Julai mpaka Septemba ni cash crops, zile mazao ya kibiashara tunaanza kuvuna. Kwa hiyo tunategemea pia nayo yataanza kuwa exported and then tutapata fedha za kigeni. Lakini katika hiyo ni vitu ambavyo ni short term, lakini kwenye long term tunarudi pale pale ya muda mrefu, lazima tuweze kuhakikisha tuna uzalishaji mkubwa wa ndani ambao unazalisha product ambazo ni kamili, finished goods.
Mipango ya muda mrefu sasa hivi. Na uwezo wa kuzalisha na kuuza
Kwa maana nikimaanisha ukiuza korosho ghafi ukaiuza nje, ukizalisha korosho ghafi ukaiuza nje unapata fedha kidogo.
Ukimaanisha?
Lakini ukiuza mfano kuna ule makubaliano ambao walikuwa wamepata baadhi ya watu wanauza korosho Marekani finished, kwa maana watapata fedha nyingi za geni. Unaweza kukuta gunia moja la korosho kwa mfano, sijui price yake maybe ni 10,000, lakini ukili process ukapata finished products unaweza ukaliuza gunia moja ambalo limeshabanguliwa kwa bei kubwa zaidi ya hiyo 10,000. Kwa hiyo tupambane kuuza product ambazo zimekamilika na tusiuze product ambazo mali ghafi, umeona, kwa sababu bado hatupo vizuri labda kwenye teknolojia, sijui magari na nini.
malighafi.
Kwa sababu what we have, tuna madini labda hayo tunaweza tukayauza kwa fedha ya kigeni, na tuna hizi rasilimali, hizi cash, mazao ya kibiashara ambayo tunaweza tukayauza kwa fedha za kigeni. Lakini pia ni kuweza kuchochea wale diasporas. Kama sasa hivi ukiangalia sheria tunataka tuwape hadhi maalum waweze kuwa wanafanya remittance kuja nyumbani, kwa maana
Okay, kumbe kuna umuhimu pia ama mchango mkubwa hawa, kwa sababu huwa wanatuma zile fedha kutoka kule kwao kuja huku.
muhimu mzuri sana.
Okay.
Wakinitumia mimi dola tayari inaongeza kwenye circulation yetu fedha za kigeni.
Yeah.
Ya, pamoja na hayo lakini pia kuna issue ya masuala, kwa sababu kitu kinachomaliza deni pia ni ulipaji wa madeni ya nchi ambayo tumekopa, kwa sababu tuna mikopo ambayo tumeyakopa kwa fedha za kigeni, tunahitaji kuilipa. Kwa maana kama hatuna fedha za kigeni tutajikuta zile zile ambazo tunazo chache inatakiwa tuendelee kulipa madeni.
Tulipe.
Kwa hiyo lazima tuweze kuchachua uchumi katika uzalishaji na kutoa nje tupate fedha nyingi, kwa sababu yale madeni tunayo tutaendelea kufanyaje kwa nani. Lakini kingine amekiongelea mtaalamu hapo masuala ya FDI, kwa maana foreign direct investments, Uwekezaji wa watu wa nje. Ukiachana masuala ya bandari, kuna mradi wa Lindi LNG ambao almost ni zaidi ya trilioni 92 ambao ni uwekezaji ambao utafanyika kusini kwa kipindi ambacho cha miaka kama 5, and then utafanya kazi kwa almost miaka 40. Kwa maana uwekezaji wa kuingiza fedha ambayo ukiangalia bajeti yetu sasa hivi ni almost trilioni 44, trilioni 90 tunaongelea mara mbili ya bajeti yetu itaingizwa, ni fedha ya kigeni ambayo inaenda kuingizwa kwenye uchumi wetu. Kwa tunategemea kama wakishafanya zile final investment decision, basi tunaweza tuka kwa muda mrefu sasa hivi tunaweza tukajikuta tuna fedha nyingi za kigeni.
Fedha nyingi za kigeni.
Haya, mimi bado nipo hapa kwenye nguvu ya dola ukilinganisha na shilingi au na pesa nyingine za ya Kitanzania au ya Kenya. Inakuwaje shilingi inakuwa inazidiwa nguvu na dola kwa taifa husika? Linakuwa limeyumba sehemu gani?
Oh, ndo kama hiyo ambayo alianza kuchambua mwanzoni kabisa, kama haukupata ile concept aliyoisema, huwa tunaangalia utofauti kati ya mauzo na manunuzi yetu. Nani anauza nje sana, nani anahitaji cha mwingine zaidi.
Yaani unauza kwa kiasi gani na unanunua kwa kiasi gani?
Na thamani inapimwaje? Inapimwa na nini hapo?
Unaweza ukapima kwa hivyo vitu vinavyotoka na kuingia physical, na unaweza ukapima kwa kiasi nani anahitaji sana cha mwenzake. Unajikuta sisi tunahitaji sana USD ukilinganisha na wao wanavyohitaji shilingi yetu. Sisi tunahitaji sana USD kwa sababu tumekuwa nchi yetu na uchumi wetu umemodelize na umewekwa kwenye formula kwamba tunahitaji sana kununua kutoka nje. Hatuna teknolojia ya kutosha kutengeneza mahitaji yetu hapa nyumbani. Tunaingiza almost robo tatu ya kila tunachokitumia tunakitoa nje. Kwa hiyo ili uwe na pesa yako iwe na nguvu, inakubidi usiingize, yani uingize kidogo kuliko kile ambacho unaweza kutengeneza. Hapo ndio pesa yako itakuwa ina nguvu. Lakini kama unataka sana vitoke nje, unahitaji sana dola. Ina maana ukiwa unahitaji sana kitu changu, principal ni ndogo na kupandishia bei.
Sasa Odo, mbona naona kama, sijui kama naona sahihi, naona kama safari ni ndefu sana hivi kwa sababu najaribu kuangalia sisi tu vijana tukiwa tunaoda magari kwa mfano. Vijana kwa siku wanaoda magari ni wangapi? Wengi sana, na wanaoda kwa dola. Tutakuja kuendelea na mjadala. Naona nimepata maswali mengi kidogo, naona kama safari ndefu. Sijui tutakuja
Inabidi mtujuze na mikakati ambayo safari kweli inayoonekana ili tutoboe.
Kwa rahisi. Maana naona tuko parefu sana. Wasiwasi wangu ukawa ni kama tuna safari ndefu sana kwa sababu ukipiga hesabu, wewe najua ni kijana, unazungumza na vijana tofauti tofauti wanaoda magari kila siku. Ni mfano mwepesi ambao nimeuchukua ambao ni wa kawaida tunaona kila siku. Ile flow ya dola ambazo wanazitumia kwenda kununua vitu nje na flow ya pesa ambazo dola tunazitarajia kuzipata kutoka nje haifanani.
Haijawahi kufanana.
Kwa itakuwaje?
Safari yetu
itakuwa ndogo hivi hivi au tunafanyaje?
Ili tujikwamue lazima tuwe na mipango mahususi sana ya kukuza uchumi wetu, hasa kwenye uzalishaji wa vile ambavyo wao wanavihitaji. Hilo ni la kwanza na ni kubwa sana. Lakini pia kuna sababu nyingine nyingi ambazo tumeanza kuziona sisi Waafrika na washirika wetu ambao tumekuwa tukifanya nao sana biashara, kwamba tutafute njia mpya ya kuidivert dola. Tukifanya biashara direct sisi kwa sisi wawili, kwa nini dola ingie katikati yetu? Kwa nini tusithaminishane kati ya fedha yangu na yako ili tuweze kununua na kufanya biashara? Kwa hiyo hiyo ni mipango ya muda mrefu ambayo imekuwepo.
Kwa uwezekano wa shilingi kutumika Tanzania, Kenya, Uganda, sio zikitofautiana tu Uganda shillings, Kenya shillings na hii ya sasa hivi India na Tanzania, Tanzania na China inaweza kupunguza hiyo.
Hicho ndicho ambacho tunajaribu kukiangalia sasa, wale washirika wetu wakubwa ambao kwa taifa langu imekuwa ni zito, lakini kwa taifa la jirani Kenya, rais wao amekuwa akizungumza kila mara kwamba sio kwamba hatuipendi dola, ila tunajaribu kuona kwamba tunapofanya biashara sisi wawili tufanye biashara kwa kutumia sarafu zetu sisi wenyewe, lakini pale itakapohitaji kununua vitu kutoka Marekani basi tutumie dola yao. Hiyo ndo mpango ambao hata sisi tunaona unaweza ukafumbua macho na kuweza kutupunguzia hii uhitaji mkubwa tulionao kwamba kila tunachokifanya lazima tuwe na USD mfukoni mwetu. Lakini pia kuna mikakati ya BRICS ambayo imekuwepo ya kuanzisha sarafu yao mpya ambayo tunajua ni blinking duniani kwa sasa, na imekuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa Marekani, na hata sababu zote hizi ambazo zimesababisha upungufu wa dola, lakini nyuma yake bado kuna wasiwasi wa Marekani juu ya sarafu mpya ya BRICS. Hivyo lazima apunguze matumizi ya fedha yake, kwamba endapo BRICS akiintroduce akileta sarafu mpya kwenye mzunguko wa ulimwengu, mfumo wa financial System ya dunia itakapointroduciwa labda sarafu mpya ya BRICS, Marekani asiwe na fedha nyingi ambazo zimezagaa zisizo na kazi, kwa sababu principle moja ya fedha ni kwamba kwa taifa unapokuwa na fedha nyingi, pesa haitaki kuwa nyingi sana na haitaki kuwa kidogo sana. Inatakiwa iwe kwenye sehemu ambayo ili mtu aipate inabidi azalishe kitu apate pesa, sio utoke tu hapo nje upate pesa, inakuwa haina thamani. Egypt miaka ya nyuma wakati wa Mansa Musa iliwahi kuanguka pale ambapo Mansa Musa aliamua kugawia kila mtu dhahabu.
Akaprint za
Akiwa njiani anapita akampa kila mtu dhahabu, uchumi wao ulianguka kwa sababu kila mtu anayo. Kwa hiyo hiyo ndio inarudi kuwa principle ya pesa. Pesa haitaki kuwa nyingi sana, haitaki kuwa kidogo sana. Sasa wasiwasi wa Marekani, mmiliki wa dola, wakati huu ambao BRICS anataka kutengeneza
Hapo hapo, wakati tunaendelea pia tuambie kidogo kuhusu BRICS kwa faida ya mtazamaji.
Amalizie hiyo point alafu atukumbushe mataifa yanayohusika na BRICS.
Kuhusu BRICS, yeah.
Mataifa ya BRICS ni Brazil, Russia, India, China na South Africa. Ni mataifa ambayo yamekuja pamoja na kutaka kuondoa vikwazo kati baina yao na kutengeneza sarafu yao ambayo inaweza kufanya biashara kati yao ili kuachana na matumizi ya dola. Hao ndio BRICS ambao wengi tumetaka kwenda huko na kinachotesa zaidi mmiliki wa dola ni kwamba hata mmiliki wa mafuta ambaye yeye sio mmiliki wa dola, anauza mafuta yake kwa dola, anataka kujiunga na hawa wengine BRICS.
BRICS.
Kwa hiyo ni moja, yani ukisikia watu wanatingisha meza iliyoweka vinywaji vya gharama kubwa
Ndo kama hiyo.
ndio hiyo deal ambayo wanajaribu kuitikisa. Kwa hiyo ni wasiwasi mkubwa sana kwetu sisi ambao tumefungamanishwa kwenye mfumo wa dola, lazima tuyaangalie haya, na wachumi wetu pale kwenye kitengo cha sera Benki Kuu lazima waanze kujitafakari upya kwamba bado tuna miaka mingapi mbele ambao dola bado itaendelea kuwa ni currency, ni sarafu kuu ya ulimwengu. Kwa lazima waanze kujipanga, aidha waanze kubadilisha dola kuwa katika mfumo wa kitu kingine kitakachoshika thamani ambacho huwa thamani yake haitikisiki mara kwa mara kwa muda mrefu, kwamba kwa chochote mapinduzi yatakayoweza kutokea na dola tulionayo ikapoteza thamani, basi bado tuna kitu ambacho tumekishikilia, tutakibadilisha kiturudishie kile ambacho thamani halisi ambayo haijapotea. Na hiyo kitu mara zote duniani imekuwa ni dhahabu. Uwezo wa kufanya gold reserve sasa kwa sasa lazima tuangalie, tutoke hizi, kumekuwa na hiyo bilioni 5.5 kwa muda mrefu sana, kwamba ukituuliza sisi wa Tanzania bank foreign reserve yetu ni kiasi gani? 5.5 4 months tunaweza tukaitumia. Sawa, hatukatai, lakini imefika hatua sasa tunapaswa kuweka kitu cha ziada pembeni. Kuna wasiwasi mkubwa Marekani ana default kulipa madeni yake kwa mara ya kwanza, deni lake ni almost dola trilioni 31.
Na wamekuwa wanavutana Republican na Democrat.
Hivi ni kweli anashindwa au ameamua kufanya propaganda?
Ni kweli anashindwa kulipa kwa sababu baada ya uongozi mpya wa Democrat kurudi madarakani, walitengeneza sana ajira mpya kwa watu, walifanya infrastructure construction na vitu vingi sana vya kuinua uchumi wa Marekani.
Wale wanavutana sana, anashindwa nadhani.
Hivyo viliwahitaji wakope fedha nyingi kuweza kuvifanya. Wale kule pensioners wanalipwa sana, unemployment benefits zinalipwa sana. Kwa hiyo ilihitaji wakope fedha nyingi kuweza kufanya hivyo. Sasa kwa sasa wamefika kwenye kipindi ambacho wana uwezo, Marekani akishindwa kulipa deni lake kwa wakati, mfumo mzima wa ulimwengu wa fedha unatikisika na kuharibika. Kwa hiyo huu ndo wakati ambao umekuja, vyote hivyo vimekuja kwa wakati mmoja.
Sawa.
BRICS imekuja, wasiwasi wa kushindwa kulipa deni umekuja. Sisi huku tunahitaji sana vitu kutoka nje kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yote haya yamekuja kwa wakati mmoja, na ndio maana kumekuwa na uchache wa dola.
Hiyo changamoto.
Sawa, CPA, wakati tunamalizia hapa, tukubaliane kitu kimoja. Tunataka tupambane kukuwa na dola, kiasi kikubwa cha dola kwenye nchi yetu, au tupambane kuimarisha shilingi? Kipi tutakiwa tufanye? Mzani unatakiwa uwe wapi?
Au tupambane kutafuta mbadala kama ambao BRICS wameufanya.
Tupambane kuingiza dola au tuimarishe shilingi yetu?
Okay, tukiangalia Tanzania tunashindana na nani? Mfano Marekani
Uongo.
Hatumuwezi.
jepesi, kwa sababu bado tuna mambo mengi ya kufanya. Mfano tunahitaji wawekezaji kutoka nje, umeona, yani kuna vitu vingi ambavyo sisi tuko in a weaker position kuliko kwa kupambana na dola.
Wow.
Mfano wanachokifanya Kenya ni wanafanya kwa sababu hawana namna, kwa maana dola imeadimika, kwa labda kuingia makubaliano na nchi fulani tulipane kwa fedha ya ndani. Si kwamba ni mipango ambayo wamekuja nayo ili kuipoteza dola au wawe imara, hapana, ni rescue measures,
Naangalia namna ya kujilinda.
wanafanyeje watoke kwenye ile tatizo. Kwa kimsingi katika muda mrefu tunaweza kupambana Tuwe na dola, kwa maana ukipambana ukatengeneza viwanda vya kutosha ndani vikaweza kutoa nje, utaipata tu dola, au itakuja hela nyingine ambayo mfano kama hiyo ya BRICS ikija, pia tukiuza nje tutapata hiyo hela nyingine inayokuja, ambapo tukifanya hivyo fedha yetu inaimarika. Yaani kitendo cha kuwa na fedha ya kigeni ndani ya kutosha, demand yake inakuwa ndogo. Kwa demand yake ikiwa ndogo, ina maana unatumia fedha ndogo kuinunua yenyewe. Kwa hiyo hela yako unajikuta unatumia fedha chache kununua dola moja. Mfano leo dola moja ni 2000 labda 430 40 na ngapi, umeona. Lakini ikiwa fedha yako iko imara utajikuta inashuka thamani, kwa maana utajikuta unanunua labda 2000 kamili au 1500. Kwa hivyo, kwa with the time fedha yote itakuwa pale juu, sisi tupambane kuweza kuwa na uwiano huo. Changamoto ni moja, tuna peg, yani dola duniani inakuwa, tukisema kuwa peg ni kwa maana hivi, nikisema nafanya biashara na India, si ndio? Ye India anasema hivi, ili nikulipe thamani ya hicho kitu, anafanya mahusiano na dola implicit, yani pasipokuwa moja kwa moja. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo duniani sasa hivi. Kwa maana hatutumii kweli dola, lakini tunaitumia kufanya uwiano, yani nikulipe shilingi ngapi, naenda kwenda kwanza kwenye dola na convert nipate shilingi ngapi labda ya T shillings au ya hela ya Kihindi. And then nakwambia nilipe.
Amezungumza vyema nadhani Odo kwamba inatumika sasa, dola inatumika ndo kama kipimo.
Kipimo sahihi kabisa. Kwa hiyo tukisema tunaikimbia dola, kwanza tuanze kuwaza huko.
Kwa hiyo hatuwezi kuikimbia.
Ehe, kwamba kisiwe kipimo kwanza. Lakini kwa sababu bado ni kipimo, bado natakiwa tupambane kuipata.
Kuipata. Asanteni sana, tunaweza tukazungumza hapa hadi baadaye, maana pesa bwana haiwezi kukimbilika. Lakini tunashukuru sana kwa kuungana na sisi kwa siku hii ya leo. Tunawatakieni kila la heri na msituchoke siku nyingine tena tutakapowahitaji.
Hamna shida.
Shukrani sana.
Sawa, tulikuwa na Odo Fred ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, lakini pia tulikuwa na CPA Nurdini Igangula ambaye ni mtaalamu wa uchumi na fedha, tukiangalia hapa suala zima la kuadimika kwa dola, namna gani tunaweza tukaendelea kuishi katika hali hiyo bila kupata athari zaidi. Kesho
Nikawa nakusubiri kwa sababu mwanzoni umenitambulisha kama mtumiaji wa dola, nikasema ngoja nimsubiri atakapomaliza itakuwaje.
si umeacha sasa hivi huna hicho kiburi. Mlikuwa mnaenda pale Mlimani City eti unalipa kwa dola chai. Sasa hivi hicho kiburi hamna tena.